Mtu yoyote chini ya jua anayeyatengeneza maisha yake kuwa ni ya furaha, kwanza hata kuishi anaishi miaka mingi. Na mtu anayeishi huzuni huzuni, vitisho vitisho, hofu hofu, anakuwa na siku chache. Kwa hiyo wewe ukitaka kuishi miaka mingi, jifunze kufurahi. Haleluya. Ya, na usisubiri mpaka ufurahishwe. Usisubiri mpaka umepata comedy, watu wamekuchekesha. Jifunze kufurahi, iwe katika magumu, iwe katika nini, ujifunze. Kitabu kile cha Methali ile sura ya 10 nafikiri na 7, alafu mstari wa 22, Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa. Sasa maneno haya hatuyashiki kama logo ya kanisa au logo ya kusikika. Ni maneno ambayo lazima tujifunze kuishi. Moyo uliochangamka ni dawa. Haleluya. Lakini ukijifunza kufurahi nyumbani mwa Bwana, unajifunza pia kufurahi nyumbani kwako, unajifunza kufurahi kwenye movement. Pana nyimbo, pana vinubi, pana kila kitu. Vikikupa furaha, maisha yako lazima yakae mahali fulani. Alafu unajipa uhuru wa kufikiri. Yaani ukifurahi unajipa uhuru wa kufikiri. Ukiwa kwenye huzuni, ukiwa kwenye maumivu, huwa huna uhuru wa kufikiri. Kuna msongamano wa kufikiri. Yaani kuna fikra zinazojam kichwani mwako ukiwa kwenye tension. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukiwa kwenye hali ya kawaida ukafurahi, hapo ndipo unaweza kufikiri mambo mengi mema na unabii ukapita kwenye furaha. Haleluya. Moyo uliochangamka ni dawa. Sasa wakati neno hilo linafunuliwa na kuwekwa wazi, ilikuwa ni nyakati ambazo kulikuwa kuna huzuni nyingi kwenye maisha ya watu. Watu walikuwa wanahuzunika, watu walikuwa hawana raha. Na akasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Mwisho pale kuna kakipengele anasema nzuri. Yaani moyo uliochangamka ni dawa, alafu nzuri. Sio kuna dawa ya kawaida, kuna dawa za kuponya, kuna dawa ambayo ni maarufu kama dawa, lakini anasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Alafu kipengele B anajaribu kuonyesha zile athari, anasema bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Sasa wewe unakuja kila siku umevuta domo lako. Anahubiriwa Yesu wa msalaba, wewe umevuta domo lako kwa sababu umetibuana na mshirika mwenzio mmoja, umetibuana na maisha yako kule nyumbani. Pengine mwenzio kala pilau nyama ya kuku, alafu we mwenyewe umekeshea dagaa. Sasa unakuja umevimba. Lazima utakufa mapema hata tukikuletea.